Everyone, Ana hapa naongea kutokea AJS USA katika pande hizi za North Carolina. So nimesema ngoja nije tubadilishane mawili matatu, lakini before we discuss anything, ningependa kutoa salamu za heshima, salamu za pole. Sisi kwa upande wetu probably mnaweza kuwa mmesikia, unfortunately kumekuwa na ajali ya ndege ambayo the first ndege ilikuwa ni ya passengers ambao unfortunately watu 67 wote wamepoteza maisha huko Washington DC, and within 2 days, back to back, so within a little bit, really not more than 48 hours, unfortunately kukawa kuna ajali nyingine ya ndege. This was a small ndege ambayo ilikuwa imebeba mtoto mdogo ambaye alikuwa amekuja kutokea out of country kwa ajili ya matibabu. Unfortunately, naye ile private small jet ambao walikuwa wanatokea wanaelekea upande wa international flight ili waelekee warudi nyumbani kwa sababu mtoto amepata matibabu tayari. Unfortunately, na ile ndege imecrash na wote waliokuwa ndani ya ndege, was about six people, nao pia wamepoteza maisha. Kwa hiyo kabla mimi na wewe hatujaanza kuzungumza kwa lolote lile, ningependa kutoa heshima na kutuma salamu za pole kwa familia, kwa marafiki, kwa jamii wote waliohusika na msiba huu. Kwa kweli it's a tragedy, it's a tragedy. Ni watoto wengi sana katika ajali hii wamefariki, kwa sababu unfortunately ile flight iliyokuwa imebeba watu 67 kulikuwa kuna kadhaa ya watoto ambao walikuwa wanasafiri ambao wako wanajiandaa katika international skating. Skating ni zile game ambazo wanatembea kwenye barafu, si ndio? Kwa hiyo hao walikuwa ni the top notch ambao na wengine wametoka nchi mbalimbali na wengine wametoka hapa Marekani. Watoto walikuwa ipo namba fulani ya watoto. Kwa kweli ni kitu cha kusikitisha, of course, yani msiba ni msiba, lakini unapokuwa unaangalia watoto wadogo ambao ndio kwanza wanaanza maisha, maisha yao yanakatishwa namna hiyo, kwa kweli ni kitu ambacho mimi kimenifanya nijiulize sana, yani nijiulize niseme, na actually that's what I'm going to tukumbushana hapa mimi na wewe, ndio nikasema let me just record myself tuweze kushare. So tunatuma salamu zetu hizi za pole. Ninakuja nina swali na haya, hii yote imetrigger baada ya kukumbushwa. Unajua sometimes matukio yanavyotokea, mimi that's how I take it. Most of the time when I napokutana labda na video kwenye hizi kwenye either Instagram au YouTube au message yoyote ile inayotokea imekuja kwangu bila mimi kuexpect, huwa natuliza akili. Yaani kawaida nasema natuliza akili, najiuliza, okay, what's the message here? What do I need to learn from here? Yaani kwamba kuna kitu gani hapa nafikishiwa message ili niweze kujifunza. Kwa hiyo ndio hata hivyo hilo tukio limenifanya mimi nianze kujiuliza na kujikumbushia, nasema haya maisha sometimes tunayachukulia for granted, lakini kwamba tunamwomba Mungu tunapoona vitu kama hivi, basi tusiwe na masikio ambayo yameshakufa, tusiwe na macho ambayo kwamba we cannot see matukio yanayotokea. Nina maana gani ninavyokuwa nawaambia hivi? Ni kwamba ni vizuri tu maisha tunayoishi, kwa sababu hatujui mwisho wetu mimi na wewe ni lini. Kwa hiyo basi jamani, tuwe bado na neema katika maisha haya, tuwe na neema ya kujifunza, ya kujikumbusha kutenda wema. Kwa hiyo kitu kikubwa sana really, nimekuja hapa tukumbushane, tuwe watu wa kutenda wema. Tenda wema, songa mbele. Najua sometimes watu wengine wanaweza kusema yani huyu mtu kanifanyia hivi mimi sasa nitamwonyesha mimi ndo nani. Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kukuencourage wewe. Unajua unavyosemaga kwamba nitamwonyesha sasa, really actually unajionyesha wewe mwenyewe.
Kwa sababu unajitesa wewe mwenyewe. Wewe ndio utalala usiku unapanga hii evil plans, yani hizi plani mbaya mbaya kwa ajili ya kufanyaje, kulipiza kisasi kwa yule mtu aliyokutendea, si ndio? Basi mimi nimekuja hapa ili tukumbushane hilo, ndugu zangu. It does not matter, yani haijalishi mtu amekusemea mabaya kiasi gani, amekuzungumzia ubaya kiasi gani, amekufanyia ubaya kiasi gani. Wewe unachotakiwa kikubwa, unachotakiwa umeshajua kabisa huyu mtu hana nia njema kwangu. Cha kwanza unajidisconnect na that mazingira, si ndio? Unajidisconnect, yani hauweki, yani unatenganisha kuwepo kwako wewe na yeye, yani unaweka the distance, yes, unajiweka mbali na mazingira ya mtu yoyote ambaye unajua hana wema na wewe. Lakini usipoteze muda wako wewe kweli uumize kichwa uende kulala kweli unamfikiria mtu ambaye hata kama amesema, mimi nakupa mfano, hata kama amesema Ana naye anajidai, ana AJS huyo, ana naye anajidai kweli, anafikiri yani yeye ndio kapata. Mtu mwenyewe kwanza kichwa kama boflo. Natilia mfano. Sasa guess what? Kwani yeye yale ni maneno yake. Kwani mimi kichwa changu hiki kitabadilika kwa boflo? Yaani kwamba wewe mtu asikupotezee muda wako wewe, badala ya kutumia muda wako kupanga mambo yako, uanze na wewe kuhangaika. Hivi kweli mimi ananisemea? Jamani. Hauwezi kubadilisha kichwa chako kuwa boflo. Hata kama anakutakia mabaya, wewe ongea mema kwako, ongea yale mazuri unayotaka yatokee, ndicho yatakayotokea kwako. Focus, unaona? Ndio hiyo maana nyingine wanasema wewe focus na mema unayoyafanya na endelea kufanya yale mema. Achana na habari za kutaka kulipiza kisasi, habari za kuleta maneno maneno, magomvi magomvi. No. Huwa wanasema hata maandiko yanasemaje? Lipa mabaya kwa wema. Wewe focus, achana na huyu. Yaani wewe kwako asi exist. Wewe fanya wema. Si mnaona jamani mambo haya? Sasa ndio maana mimi ninavyoona hizi ajali, matukio yanatokea hivi, yananikumbusha mimi to evaluate myself, kujichunguza matendo yangu na kuona wapi ambapo nimekosea na niweze kuomba msamaha au niweze mwenyewe namuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Probably ni mambo nimefanya bila kutegemea, si ndio? Kwa sababu binadamu hatuko perfect. Lakini ninapogundua kwamba nimekosea, basi nisiwe rude, yani kiasi hicho, yani nisiwe arrogant kiasi hicho, yani nisipoteze ile neema yangu. Unajua, unaposema kwamba neema iko pamoja na sisi inatufunika, ndio kwa vitu kama hivyo, umeona? Kwa hiyo ndugu zangu, napenda tu niwakumbushie hilo. Tukumbuke kwamba maisha tunayoishi hatujui mimi na wewe mwisho wetu ni lini. Sikuja hapa kuwaogopesha, umeona eh? Mimi nimekuja tu to ring that bell kwamba tuko hapa kwa muda. Basi nafasi tunayoipata tutende mema, kuwa busy na maisha yako, tengeneza mambo yako, tengeneza mambo yako, be busy. Alafu kumbuka ku reach your hand hata kwa wale ambao huna undugu nao. Fanya mema. Utaacha, wanasema utaacha legacy gani unapoondoka? Yaani Mungu atusaidie tuwe watu wa kutafakari, watu wa kutuliza. Umeona? Mimi sihangaikagi na maneno ya mtu. Mtu yoyote anayenisema, yani huwa anasema, hii shauri zao, they will not change Anna. Umeniona? Huyu Anna hawezi kubadilika. Anna huyu nitakuwa mimi yule yule. So ndugu zangu, meseji yangu ya leo, tukiona matukio hapo, badala ya kuanza kusema wakome sasa, ngoja waonyeshwe sasa, we mimi na wewe tunapumua, kwani tuna uzuri zaidi ya wale waliotangulia, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sikuja hapa kwamba nakuja kuwahubiri. Mimi nimekuja hapa jamani kuwapa naita friendly reminder, yani ni reminder ambayo ni ya kiurafiki tu, yani kwa wema kabisa, kwa wema kabisa ndugu zangu, si ndio? Kwa hiyo jamani, ninawapenda. Nimekuja hapa kuwakumbushia hilo. Na tuzidi kuombea familia zetu, familia mbalimbali ambao wamekutwa na majanga mbalimbali, tuweze kutiana moyo, tusonge mbele, tufanye mambo makubwa kwa ajili ya faida yako binafsi, ya faida yule aliyoko karibu yako, Ya faida ya watu hata wasiokujua. Let's songa mbele basi jamani, nawapenda. Ana hapa naongea kutokea AJS TV USA. I'll talk to you later. Bye for now.